Ndugu wananchi, ifahamike kuwa wanaofanya vitendo vya ukatili ni watu wa karibu na watu wanaoaminika, mfano wanafamilia, ndugu wa karibu, majirani na kadhalika. Hivyo wazazi tunatakiwa kuongeza ukaribu na kuwafuatilia watoto wetu. Ndugu wananchi, naomba nitoe wito kwa wazazi au walezi, watoto pamoja na jamii kwa ujumla kama ifuatavyo. Moja, kuwaelekeza watoto kutokubali kupokea zawadi yoyote kutoka kwa watu wasiowafahamu bila ridhaa ya wazazi au walezi. Mbili, kutokukubali kutomaswa au kupapaswa na mtu yoyote sehemu za mwili wake. Ikitokea basi tuwaelekeze watoto watoe taarifa haraka kwa wazazi au walezi ili waweze kupata msaada na hatua zichukuliwe. Tatu, kuepuka kutembea maeneo hatarishi kama vile kumbi za starehe, vichakani, uchochoroni, wakiwa peke yao na hasa nyakati za usiku. Nne, kutokubali kuingia chumba cha mgeni wa familia kama wazazi au walezi hawapo. Tano, kushiriki kwenye mabaraza na klabu za watoto shuleni ili kujengewa uwezo wa kufikiri, kujiamini, kujieleza na kutoa taarifa iwapo vitendo vya ukatili vimetokea. Sita, kutumia vifaa vya kielektroniki chini ya uangalizi wa wazazi kama vile simu na kadhalika. Saba, wazazi kuhakikisha wanazungumza sana na watoto wao ana kwa ana na kufuatilia mienendo ya watoto wao kila mara ili kuepusha vitendo vya ukatili ikiwa ni pamoja na ubakaji, ulawiti, mimba. Pia ikumbukwe kuwa watoto wanaweza kufanyiwa vitendo hivyo kwa muda mrefu na kukaa kimya bila kutoa taarifa na madhara kuwa makubwa zaidi. Hivyo ni lazima tuwafuatilie kwa karibu. Nane, tutoe taarifa ya vitendo vya ukatili katika ofisi za ustawi wa jamii, polisi, dawati la jinsia na watoto, viongozi wa mitaa pamoja na watu tunaowaamini, ikiwemo pia kupiga simu bure namba ya 116 kwa msaada wa huduma zaidi. Ndugu wananchi, napenda kuwashukuru tena wadau wafuatao walioshiriki katika kufanikisha siku 16 za kupinga ukatili: Asasi za Mbepase, Tumaini, Mbapao, Taula, Sohipo, HJFMRI na UNICEF. Pekee kabisa ni washukuru mashujaa wetu wa SMAUJATA. SMAUJATA we, kwa kuendelea kujitolea kutoa elimu ya kupinga ukatili katika jamii yetu. Ndugu wananchi, nimalizie kwa kusema upatapo taarifa ama kuona dalili ya matukio yoyote ya kunyanyasa ya ukatili wa kijinsia, pia unayo nafasi ya kufika moja kwa moja kwa mkuu wa wilaya au kupiga simu na mkuu wa wilaya atachukua hatua haraka. Nataka niwahakikishie mbakaji anayelawiti na kunyanyasa hatachomoka kwenye ofisi yangu, lazima hatua zitachukuliwa.
Tumekaa na wazazi ambao tumewafuata katika maeneo mbalimbali, kuna maeneo makanisani, misikitini, kwenye masoko, lakini pia hata kwenye mikusanyiko mbalimbali. Tumewaelekeza kwamba swala la ukatili ni jukumu la kila mmoja, sio la serikali peke yake wala polisi wala jeshi lolote. Ni kwamba kila mzazi, kila mtu anatakiwa ashiriki katika swala zima la kupinga ukatili. Na mara nyingi ukatili unaanzia kwenye familia, ambapo pia hata wazazi wenyewe mara nyingi wanakuwa busy kwenye shughuli mbalimbali za uzalishaji mali, wanajisahau kutekeleza majukumu yao. Ule ni ukatili. Lakini pia kuna swala ambalo limekuwa akifanya kwamba mtu anajua ndugu yake, binamu yake au mtoto wake yeyote yule anafanya swala la ukatili, anakuwa ni wa kwanza kulificha. Tunasema wazazi wawe huru, waweze kutamka kwamba hivi vitu viweze kutoka katika jamii yetu. Ni lazima kila mmoja ainue mdomo aseme, na kwamba hili swala ni kwamba kila mmoja anatakiwa alivae na kufanyia kazi.
Tunawaomba wazazi wale ambao huwa wanagombana mbele ya watoto wao, wanafanya ukatili kwa watoto, kwa sababu watoto wanadhani kwamba ndiyo maisha ya kawaida wazazi wanavyogombana, kwamba na wao wakikua wafanye ukatili. Lakini vile vile tuwaoneshe watoto wetu upendo, tuwajali, tuwathamini, tuwaenzi. Kwa kufanya hivyo itawafanya wale watoto waweze kukua katika maadili mazuri na kitu ambacho wao hawatakuwa wanaendelea kufanyiana vitendo vya ukatili. Lakini kama sisi wazazi wenyewe tunafanya vitendo vya ukatili kwa watoto wetu au tunafanyiana vitendo vya ukatili mbele ya watoto wetu, watoto watajua ndiyo maisha yanavyotakiwa kuishi kwa staili hiyo. Kwa hiyo tubadilike jamii, Tuweze kuangalia watoto wetu na tuweze kuwafanya waweze wakawe watu wazuri. Jamii yetu itabadilika kama wazazi sitaamua kubadilika na kubadilisha mienendo yetu kuhusiana na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia.